Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Mange wa Kimambi. Mange Kimambi ameibuka na kauli ya Diamond Platnumz imemfanya aje kuandika moja ya ujumbe mrefu sana, kauli ambayo Diamond Platnumz alizungumza kuhusu watoto wake, yani Tiffah, Nillan sijui na NJ, nafikiria ni watoto wake kwa ujumla. Safari ile ya Rwanda ilizua gumzo sana. Diamond Platnumz kauli hii imempelekea dada kuja kuandika moja ya ujumbe mrefu sana, yani waraka wa amani. Lakini na mimi nimependa nikusogezee kwanza kauli hiyo ya Diamond Platnumz akizungumza kuhusu watoto wake. Alafu tukimaliza kumsikiliza Diamond Platnumz tutasoma nini dada aliandika kuhusu kauli hii. Kauli yenyewe ni hii hapa.
Kwa mama yenu baba. Kwangu akija one time show off kama hapa kwenye stage nini, ha daddy, nimeenda na Rwanda, lakini kukaa nao 24/7 naona vijana mtanichanganya ujue.
Kauli hii dada wa taifa ameichukulia kwa utofauti kabisa, kwamba Diamond Platnumz hawezi kukaa na watoto wake kwa masaa mengi. Diamond Platnumz hawezi kuishi na watoto wake kwa sababu anadai ya kwamba yani hawezi kukaa nao kwa sababu anataka kuishi nao kama show off tu, kwa show off tu, jambo ambalo limempelekea dada kuandika moja ya waraka mrefu kabisa kama waraka wa amani. Alikuja akaanza kwa kusema kwamba Diamond kaongea serious kabisa. Hebu msikilizeni anavyosema kuhusu kina Tiffah na Nillan alivyoenda nao Rwanda. Du, yani Diamond ni deep beat faza kwa kila idara. Hizo 24 hours sijui alizoenda nazo watoto Rwanda ndo anaenda mpaka jukwaani kuwananga watoto wake. Je, angeambiwa akae nao mwaka mzima, si angewapeleka kituo cha watoto yatima, na huku wana wazazi wote wawili. Kina Shetta wenzie wanaishi na watoto miaka sijui karibuni mingapi bila msaada wa mama zao na mama zao na watoto wao mpaka wanakuwa viongozi. Diamond Platnumz zile sekunde alizoenda nao Rwanda anaenda kuwatangaza watoto jukwaani, alafu Diamond huwa sijui anajifikiria kwamba intaneti inaishi miaka na miaka, yeye huwa analopoka tu. Hebu imagine mtoto anakuwa anakuja kuona kumbe alivyoenda na baba yake Rwanda alikuwa anamchosha baba yake du, na bila aibu anasema watoto ni wa one time show off, akaeka emoji za kulia. Wanawake angalieni na wanaume wa kuzaa nao. Jamani, kuna wanaume wanajua kumwaga spam tu na waonekane wana vizazi, ila hawataki kuwa baba na wala hawastahili kuitwa baba. Ujumbe wa dada wa taifa baada tu ya kauli hiyo ya Diamond Platnumz kuhusu watoto wake. Nafikiria Diamond Platnumz aliongea kauli hiyo ni kwa sababu tu labda ulimi hauna mfupa, lakini sidhani kama alipanga kuzungumza maneno hayo. Nafikiria Diamond Platnumz ni mzazi ambaye ana upendo mkubwa sana, na anaweza kuwa amezungumza vile kwa sababu ya majukumu yake, kwa sababu tu Diamond Platnumz ni mtu wa mishemishe. Diamond Platnumz nafikiria ana kazi kubwa sana. Hata mameneja wake nafikiria kazi ambayo huwa wanaifanya ni kumkutanisha tu na wasanii, kwa sababu nimemuona mara kadhaa akizungumza na wasanii wenyewe, kuelewana nao, sio afanye nao collab. Nafikiria kina meneja wake tu au kina Salam ni kitendo cha kumkutanisha tu na wale wasanii, alafu mambo mengine yote anafanya yeye. Diamond nafikiria alizungumza hilo kwa nyanja hiyo kwamba yupo busy sana, hawezi kukaa na wanaye. Sidhani kama alizungumza kwa ubaya, lakini yote kwa yote alizungumza yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba baba wa ovyo huyo Diamond anawajulia wambea. Diamond Platnumz anawajulia wambea, labda alizungumza kauli hiyo kwa sababu ya wambea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi mwenyewe mbona nasemaga watoto wangu Wananichosha, waniachie space ni relax hata siku moja jamani. Nadhani kauli hizi zipo kwa kila familia. Baba akija amechoka, hataki hata watoto wake wamsogelee. Lakini huyu hapa, msimlaumu Diamond jamani, yeye mwenyewe ameenjoy malezi ya hajaenjoy malezi ya baba yake. Kwa hiyo hajui hata utamu wa malezi ya baba yake. Yaani ni kitendo ambacho Diamond Platnumz haipaswi kulaumiwa hata siku moja, kwa sababu hajaenjoy malezi ya baba, hajui utamu wa malezi ya baba. Kwa hiyo ukimtupia lawama ni kama kazi bure. Haya yote yametokana na baada tu ya kina Tiffah kuwasili nchini Tanzania, kuwasili Tanzania. Kauli hizi za dada na mambo mengine yote yametokea kwa sababu hiyo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.